Miongoni mwa majina maarufu katika majina ya wafalme waliowahi kuitawala dunia, jina lililo maarufu zaidi ni jina la Mfalme Suleiman, King Solomon ama Nabii Suleiman.
God of my father and my father's father, give me strength and courage that I may be worthy of this honorable duty.
Lakini la ajabu ni kwamba Suleiman hakupaswa yeye kurithi ufalme wa baba yake, kwa vile yeye alikuwa ni mtoto wa mwisho kwa baba yake. Ilikuwaje mpaka ufalme akaurithi yeye?
You must now be King Solomon.
Hakuwa mtu wa kawaida. Maandiko yanasema iko siku alitokewa na Mwenyezi Mungu wakazungumza. Mungu akamuuliza, unataka nikupe nini Suleiman? Suleiman hakuomba vitu kati ya hivi vya dunia yetu,
Because you have not asked for riches or a long life or the lives of your enemies, I give you the wisdom of a clear and discerning mind. But you must.
lakini Mungu akampa zaidi ya busara Suleiman. Alimpa utajiri, utajiri mkubwa. Yako maandiko ya baadhi ya vitabu yanayosema Suleiman alimwomba Mungu utajiri ambao haujawahi kutokea kwa mtu yoyote kabla yake, na hata baada yake asije kutokea mtu yoyote atakayekuwa tajiri kumzidi yeye. Suleiman, kisa chake kina mengi ya kustaajabisha. Jambo la kuzungumza kuhusu kuwa na wake 700 na wanawake wa ziada, nisitumie neno mchepuko, 300, ni miongoni mwa mambo yanayofanya umaarufu wa Suleiman ushindwe kuzuilika katika historia. Leo tutazungumza kisa chake kwa kina.
Dunia imejaa hadithi nyingi sana kumuhusu Firauni, hadithi zinazomtaja kama mtu mwovu mwenye dhambi nyingi sana. Alijitoa akili na kuthubutu kujiita Mungu. Mungu akamfedhehesha Firauni, akafa kifo kibaya, na kisha zikasambaa hadithi kuwa mwili wake uliolaaniwa umebaki kama funzo kwa wengine. Na hata ukizikwa mwili huo wa Firauni, kesho mnaukuta tena nje ya kaburi, yani juu ya ardhi pale. Mwili wa Firauni ukaendelea kufedheheka kwa laana ya Mwenyezi Mungu. Tuiache hii hadithi. Ila huyu tulizoea kumuita Firauni, jina lake halisi lilikuwa ni Ramses wa pili. Firauni ilikuwa ni cheo chake tu, kwani Firauni ni wafalme waliokuwa wakiitawala Misri. Na historia inasema zaidi ya mafarao au mafirauni 100 wamewahi kutawala nchi ya Misri. Ila huyu ambaye tunamfahamu zaidi, yani Firauni Ramses wa pili, ndiye aliitawala Misri kwa muda mrefu zaidi. Na vituko vyake na kisa chake na Nabii Musa vikamfanya yeye kuwa Firauni maarufu zaidi duniani. Wako mafirauni wengi, yani wafalme walioitawala nchi ya Misri, na hao wengine pia maisha yao yalijaa vimbwanga vile vile. Itahusu vituko vya baadhi ya mafirauni waliokuwa wamevurugwa kweli kweli. Basi tuanze hadithi. Njoo uongo njoo utamkolea. Wa kwanza kumzungumzia leo anaitwa Mfalme Menkaure ama Firauni Menkaure kama wenyewe wa Misri walivyokuwa wakimuita. Firauni Menkaure alitawala Misri kwa miaka 2530, yani ni kabla ya Kristo. Wakati ndio anaanza tu kufaidi utawala wake, siku moja alifatwa na mtabiri. Mtabiri akamwambia kuwa Menkaure atatawala nchi ya Misri kwa miaka 6 tu. Ndipo hapo akachanganyikiwa sana Menkaure. Firauni Menkaure yeye akaamini kuwa anaweza kupambana na Mungu na akazuia siku yake ya kifo isifike. Akatafuta ni jinsi gani atazuia kifo chake baada ya hiyo miaka 6 kama alivyosema mtabiri. Akajiona yeye ni mjanja sana na anaweza kumdanganya Mungu. Akili yake ikamwambia inabidi asimamishe masaa ya dunia, yani siku zigande zisiendelee kubadilika, na akiweza kufanya siku zigande basi hiyo miaka 6 haitofika, na hivyo kifo chake pia hakitofika. Firauni Menkaure akaamua kuuzuia usiku usiingie, na hivyo alichokifanya ni kukusanya kila taa na mishumaa na vibatari vya kila aina akavijaza chumbani kwake, kisha vyote viliwashwa kila ilipokaribia jua kuzama.
Mwanga ukajaa chumbani kwake, na kwa vile hakuliona giza hekaluni mwake, basi Firauni Menkaure akajidanganya kuwa ameweza Misri. Akakusanya haja ndogo zao, yakajaa mapipa kwa mapipa. Feros akawa na kazi ya kunawa sasa. Akanawa ndoo kwa ndoo za haja ndogo, akiamini labda atabahatisha kukutana na haja ndogo ya mwanamke mwaminifu kwa mumewe, kwani ameambiwa hiyo ndiyo dawa itakayomponya upofu wake. Mfalme Firauni Feros akanuka mikojo kweli bana. Baada ya kuoga mapipa kadhaa ya mikojo, macho yake yakaanza kuona tena. Hatimaye alikutana na haja ndogo ya mwanamke mwaminifu. Firauni Feros akapona upofu baada ya kuteseka kwa miaka 10. Hasira zake akazimalizia kwa mkewe, sababu haja ndogo ya mkewe haikumponya. Akaamini kuwa mkewe alikuwa ni msaliti wa ndoa yao. Hadithi zinasema kuwa Firauni Feros akaamuru mke wake achomwe moto, kisha akamwoa hapo hapo mwanamke ambaye haja ndogo yake ndiyo ilimponya upofu wake. Hii ni hadithi maarufu sana huko Misri. Ukistajabu ya Musa utayaona ya Firauni.
The Story Book.
Firauni mwingine aliyekuwa na vimbwanga vya kipekee ni Firauni Aktisanes. Firauni huyu ama mfalme Aktisanes alikuwa ni mkatili kweli kweli. Enzi za utawala wake, kioja kikubwa alichokifanya ni kutengeneza mji wa watu waliokatwa pua. Ukizunguka mji wote huo ulikuwa huwezi kukutana na mtu yeyote aliyekuwa na pua. Firauni Aktisanes aliwaadhibu wahalifu kwa kuwakata pua zao, kisha wakapelekwa kuishi kwenye mji aliotenga wa wahalifu aliyowakata pua. Mji huo ulikuwa ukiitwa Linokolura, yani mji wa watu waliokatwa pua. Mji huo ukawa hauna handsome wala sister du, maana uzuri wa mtu ni pua. Firauni Aktisanes aliona adhabu ya kuwakata pua watu na kuwatenga kwenye mji wao haitoshi, akafanya mji huo uwe na mazingira magumu mno ya kuishi. Hakukuwa na maji safi wala chakula kwenye mji huo. Watu waliishi kwa kula mizoga na kuokota okota vijidudu na wakanywa maji machafu ili kunusuru uhai wao. Mji huo wa wasio na pua ulikuwepo miaka 3000 iliyopita, na wengi waliotupwa huko walikuwa ni wezi, ilikuwa ni kama jela yao. Ulikuwa ni mji uliojitenga jangwani huko, na mji huo ulizungushwa ukuta watu wake wasitoroke. Huo ulikuwa ndio utawala wa Firauni Aktisanes. Mafirauni walitawala Misri wana mambo mengi mazito, lakini kwa leo tutamalizia na Firauni Pepi wa pili. Yeye alitawala Misri akiwa ni mtoto wa miaka 6 tu, na aliishi kwa zaidi ya miaka 100. Inakadiriwa alitawala Misri kwa karibu miaka 96. Huyu Firauni Pepi wa pili, kwa vile aliupata ufalme akiwa mtoto wa miaka 6 tu, basi hakuwa na busara kabisa. Akili zake za kitoto ziliwatesa wengi sana enzi za utawala wake. Firauni Pepi wa pili anakumbuka kwa kioja cha namna yake ya kujilinda na nzi. Yaani yeye alikuwa hapendi kusumbuliwa na nzi kabisa. Hivyo akaamuru watumwa wake wawe